Ni kitabu cha Zaburi 78, Zaburi 78 mstari wa 33, hapo ndiyo mwanzo, inasema hivi: Kwa hiyo akazikomesha siku zao kama pumzi, na miaka yao kwa hofu ya kuwastusha. Alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta, wakarudi wakamtafuta Mungu kwa bidii, wakakumbuka kuwa Mungu ni mwamba wao na Mungu aliye juu ni mkombozi wao. Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao, kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake. Jina lake Bwana Yesu likapewe sifa. Kwa hivyo Mungu alikomesha siku za watu wake, amezikomesha kwa sababu hatukuwa waaminifu kwa Mungu wetu, hatutembei kama vile tulivyomwagiza. Mnenaji wa Zaburi alinena akanena, wana hawa wa Israeli wakiwa wamemjua Mungu na amewafanya kuwa taifa lake na akaweka sheria zake ndani yao, na akawaambia wakizifuata na kuzitenda wataitwa wana, naye ataitwa Mungu kwao. Wakiwa hivyo na wakaona makuu aliyoyatenda katika nchi ya Misri, akiwatoa pale ili awapeleke kwa taifa aliyoahidia baba zao. Kule jangwani walimjaribu Mungu, wakamwomba aliye juu, wakiuliza Musa, huyu Mungu anaweza kutuliza nyama, na tulikuwa tunakula nyama kule Misri. Wakanena mambo mabaya, wakasahau na ishara na maajabu Mungu aliyoyatenda katika nchi ya Misri ili awakomboe kutoka kwa utumwa. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya hata wakati huu, maana yule Mungu tunayemwabudu na tunasimama mbele yake, mpendwa, nataka nikukumbushe, habadiliki. Watu wanasema, na hivyo ndivyo inavyosemwa ya kwamba sisi ni digital, lakini mimi ni analog, maana yule Mungu ninayemhubiri habadiliki. Yeye ndiye yule aliyekuwako. Biblia inasema yeye ndiye yuko. Yale aliyekuwa akiyatenda ndiyo anayoyatenda. Alisema vizazi vitakuja, vitapita, mambo yatakuja, yatabadilika, lakini yeye ndiye yule. Hivyo ndivyo alivyomwambia Musa. Musa alipotaka kujua jina lake, alimwambia mimi ndiye yule aliye, maana yeye anaishi milele, habadiliki na nyakati. Yeye ndiye hubadilisha muda na nyakati, lakini yeye habadiliki. Watu wakamkataa, taifa lile alilolichagua, watu wamemkataa. Tunaponena tunasema ya kwamba Wakenya theluthi ya 80 ni Wakristo, lakini ni Wakristo kwa jina, si kwa matendo. Ni kama vile wana wa Israeli walipomkataa Mungu, naye Mungu aliwakataa, ingawa waliitanishwa na yeye. Ujumbe ule niko naye, Biblia inasema nilipowaua ndipo walinitafuta kwa bidii.
Na vile ilifanywa na Waisraeli ndivyo tunavyofanya sisi tunayeitwa ati Wakristo. Si tunaitwa wandugu na wandada, hatuna tofauti, hata tumezidi, tunatenda zaidi. Tazama wakati wa korona, COVID ilipokuwa imewaka na watu wakisikia watu wanaanguka wanakufa, watu wakaingiwa na hofu, wakaanza kumrudia Mungu, wakaanza kumtafuta Mungu, wakamtafuta kwa bidii. Lakini wakati COVID inaenda ikiisha nguvu, watu wanarudia ile dhambi. Mungu anasema walikuja kwangu wakanidanganya na vinywa vyao, wakaniambia uongo na ndimi zao ya kwamba watasimama vizuri. Mungu, ukituondolea maradhi haya, ukituondolea janga hili la mauti, Mungu wetu, tutakutafuta na tutakufuata na tutakutii. Lakini yote walinena na vinywa vyao ilikuwa ni uongo mbele za Mungu. Ndimi zao zikanena maneno ya kudanganya Muumba wao. Biblia inasema ni kwa sababu mioyo yao haikuwa thabiti kwa Mungu wao, tena si wakamilifu katika ile agano Mungu aliagana nao. Mpendwa, mambo yale tunayoyaona ni kwa sababu tumemuasi yeye tunayeenda kusema tunamwabudu na tunayemtaja. Maana Mungu si kama mwanadamu, hadhihakiwi. Alimwambia Musa, enda uambie wana wa Israeli wasikanene maneno ya mzaha juu ya jina langu. Na sasa watu hawaogopi, kizazi hakiogopi, kizazi hakitetemeki. Na mabaya si ya kutoka kwa kizazi, ni kutoka kwa baba zao, wazazi wao wamemwasi Mungu, hata wamefundisha watoto kumuasi Mungu. Naye Mungu kwa ghadhabu yake, ndiyo unaona mambo yale tunayoyapata. Mwaka jana nilikuwa nasikia watu wakisema mwaka huu kunaonekana hakuja mwezi kitu, mwezi wa 11, wakisema inaonekana mvua mwaka huu haitakuwako, lakini mvua ile inaweza kuonekana ni ya mwezi wa tatu mwaka wa 2022. Mwanadamu ananena mawazo na akili yake pasipo kutafuta kwa Mungu. Na Mungu kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema, na yeye anajua mwanadamu ni mvuke kiwiliwili, upepo uliyeko na ukiondoka haurudi. Kwa rehema zake nyingi, mwezi wa Disemba Mungu akailete mvua, akatenda mambo iliyo tofauti. Naye walimwengu wakiona hivyo, badala ya kumtukuza Mungu, mwingine anakimbia anawaambia ni mabadiliko ya hewa. Wanamwondoa Mungu, wanasikia kutoka kwa mwanadamu. Wakati kama huu, ukienda kwa maruninga na wapi, badala ya watu kupiga magoti watafute kwa Mungu, watubu dhambi zao, wamuombe Mungu msamaha, wanaielekeza mambo yale yanayotendeka kwa serikali. Na Biblia inasema amelaaniwa mwanadamu anayefanya mwanadamu kuwa kimbilio na tumaini lake, lakini amebarikiwa mtu yule. Serikali ukitaka iwe imefanikiwa, piga magoti ndanda na ndugu, omba, uambie Mungu, likumbuke taifa letu, tukumbuke wakubwa kwa wadogo, ukalete mvua. Mungu wetu, tunakusihi ukatusamehe dhambi na makosa, kwa sababu yote tunayoyapata na kuyaona ni kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini watu walimkataa Mungu na kanisa limemwacha Mungu aliye chemchemi ya maji ya uzima, kama vile Yeremia.
Wamejichimbia mabirika inayofunja. Kilio kinaeliwa na mama na mtoto ambaye hamjui Mungu. Kuhani analia hivyo, wote wameungana wanene kwa neno moja. Watu wakisema mabaya juu ya serikali, makuhani ni hivyo wanafanya. Naye Mungu akiwa mbinguni anapoitazama dunia anaona ikiwa ukiwa. Hakuna mwenye kumtia mwingine nguvu, hakuna mwenye kumtia mwingine imani. Tukikutana tunafujana imani, tunabomoana. Na Isaya akaambiwa, mfua chuma akikutana na mkulima amwambie yule mkulima, ile kazi unayoitenda ni nzuri, hii kazi imebarikiwa. Ukimkuta seremala, mkulima anamwambia hii kazi unayoifanya ni nzuri, lakini sasa zunguka mijini, vijijini, vichochoroni, ukimkuta mtu akiongea alafu msikia akisema ameokoka, unaweza kushindwa wokovu ni nini? Ai, ni kulima unalima. Ai, lakini siku hizi ni kubaya. Ai, hii serikali imetupeleka vibaya, sijui itatutokeza wapi. Na baadaye unamsikia akisema Bwana apewe sifa. Oh, mimi neno la Mungu linaniambia. Linamwambia nini? Yeye pahali ametoka hajui na mahali anaenda hajui. Balozi wa taifa la Tanzania, balozi wa Amerika katika taifa hili hawezi kunena mabaya juu ya taifa lao, analiwakilisha, analinena mambo mazuri, na sisi ni mabalozi wa ufalme wa Mungu. Maneno inayotoka kwa kinywa changu na chako, ndugu na dada, inastahili kuwa ni maneno ya kutetea ufalme wa mbinguni na kuambia walimwengu yale hayawezekani, inawezekana, maana kuna Mungu mbinguni. Nikikukuta ukiwa umegonjeka, nikwambia utapona, maana Yesu angali anakalia kiti. Lakini sikukuja kukuambia, unajua siku hizi magonjwa haya na hii ugonjwa ni kama ndio iliua fulani, na kuja kukuvunja moyo na kuja kukubomoa. Kizazi kingumu, kikaidi, kisichotaka kutafuta kwa Muumba wao. Bwana anasema mambo yale mnaoyaona msiende kutafuta kwa wafalme wa ulimwengu, msitafute kwa serikali zenu, tafuteni kwa Mungu wenu, maana ni mkono wake Mungu umefanya hivyo. Hata tukililia serikali, hata tukiandamana na tuchukue matawi, serikali ya Kenya haitaweza kuleta mvua, lakini tukimrudia Mungu wetu, tuanguke miguuni mwake, tuungame makosa yetu na tutubu dhambi zetu, Mungu aliye juu, mtakatifu wa Yakobo, ni mwingi wa rehema, atasikia kilio chetu, atasikia maombi yetu, na kwa sababu yeye anajua ya kwamba sisi tu viwiliwili, ni upepo unaopita na haurudi tena, kwa wingi wa rehema zake na kwa jina la mwana wake Kristo Yesu, Mungu ataiwachilia mvua, na hakika watu watapanda, watu watavuna, malisho, mifugo itakunywa maji, itapata malisho, na hata na wanyama wa kondeni. Lakini kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu tunawatesa wanyama wetu, hata wanyama wa kondeni. Maana Mungu anampenda mwanadamu, ingawa mwanadamu ni muasi, lakini Mungu angali anatupenda. Maana nataka ukumbuke, Mungu alitufinyaga na mikono yake. Vingine alisema viweko, lakini wewe mwanadamu ukumbuke Mungu alikuumba kwa mfano wake, na ujue hasira na wivu ya Mungu akikuona umemkataa aliye muumba wako, unamuinamia shetani na kuinamia vinyago.
Bwana wasaidie. Mungu anauliza, mnataka niendelee kuwaua ndiye munitafute? Maana nimekomesha siku zenu. Watoto wachanga wanakufa, roho ya uwaji inajaa kila mahali, roho ya kusalitiana, mambo mabaya. Mungu akiwa mbinguni anasikia ufundo mbaya ukitoka ulimwenguni kwa matendo yetu na kwa menendo yetu, lakini waadilifu wa Mungu wataishi kwa imani. Na nena na mtu, usiogope kwa sababu wengine wanakuchukia kwa sababu ya msimamo wako ndani ya ufalme. Biblia inasema nimeita wengi, lakini ni wachache nimewateula. Ni yule atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye ataokoka. Nataka nikwambie mdada, simama imara. Uko karibu tu, karibu mlangoni kumaliza safari yetu, na yule mwenye kuanzisha kazi njema ndani yako anakuahidi yuko pamoja nawe hata kuachilia mpaka ukamilifu wa dahari. Hiyo ni mapenzi ya Mungu. Dada, simama vizuri, ndugu, simama vizuri. Aibu ni ya muda, mateso ni ya muda, lakini baada ya dhiki kuna furaha kubwa ambaye ni ya milele na milele. Wale wote ambao wamesimama na mali ya ulimwengu na majina makubwa ya ulimwengu, basi naye kuna wakati tutakapokuwa tukifurahi na kushangilia, naye upande ule mwingine Biblia inasema kutakuwa na kilio na kusaga meno. Basi uchaguzi ni wako, uamuzi ni wa moyo wako. Asubuhi ya leo, unataka kuendelea na mbele kumwasi Mungu ama unataka kusimama vizuri umtetee yeye aliye juu naye akutetee? Ukitaka kuokoka asubuhi ya leo, ili jina lako liondolewe kwenye kitabu cha mauti, uingizwe kwenye kitabu cha uzima, mwambie Bwana Yesu, nimesikia neno lako asubuhi ya leo, na hakika nikajua kwamba hukumu zako ni za haki, na mambo tunayoyaona yakiwa ni mabaya inatoka kwako, maana una haki unapohukumu. Lakini Bwana Yesu, liondoe jina langu kwa kitabu cha mauti, uniandike kwenye kitabu cha uzima. Unipe Roho wako Mtakatifu Bwana aniongoze na anifundishe niushinde huu mwili na ulimwengu nikiwa ndani yako Kristo Yesu, ili utakaporudi nikaingia katika hiyo hema ya utukufu ulienda kuiandaa kwa sababu ya wateule wako. Asante kwa kunisamehe dhambi na kuniokoa kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Ukiomba ombi hilo mpendwa, jua umeokoka. Usione haya, enda kanisani, jipeane kwa mhubiri, mchungaji atakaye kuchunga akikulisha na neno lake Bwana. Na hakika Bwana Yesu akirudi, hakuna mtu atatuzuia kuingia katika ufalme wa Mungu wetu aliyouandaa kabla ya kuumba misingi ya mbingu na dunia. Taka niombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu nasema ni asante asubuhi ya leo, maana kuwa nimeiona siku ya leo imegharimu mkono wako. Huyu dada, huyu ndugu, wote wenye damu na mwili, Jehova uliwarausha wakaona siku ya leo, ili walisifu na kulitukuza jina lako. Wengine wanaona kama kwamba kulala na kurauka Bwana ni jambo la kawaida, lakini Mungu imegharimu mkono wako na wainua wote Bwana, kila mmoja na hitaji lake. Kuna wengine wamevunjika mioyo kwa sababu ya yale mambo inawazunguka, wasaidia wakuinulie mioyo na macho yao, na hakika amani yao na ushindi wao utawaangazia kama mchana wa dhuhuri ndani ya Kristo Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, wengine hawawezi, na wainua mikononi mwako Mfalme, unawajua na majina yao. Haya mahitaji, shinda iliyo ndani yao kabla ingie ndani yao, Jehova ulijua, na jawabu ya kila jambo iko katika mkono wako. Wale Walio wagonjwa Bwana, na nena mapigo yake Bwana Yesu. Asante maana umeunyosha mkono wako ili unapowaponya kuwaondoa vitandani, wasimame wakiwa na ushuhuda ya kwamba wamekuona Mtakatifu wa Yakobo, katika jina la Yesu. Wale Mungu wa mbinguni wanashinda za kinyumbani kila mahali, Bwana Yesu unatembea, unaletea amani, letea amani katikati ya mke na mume pamoja na watoto wao, baraka ipitao akili na mawazo ya mwanadamu ndiyo linayonena ndani ya hiyo nyumba katika jina la Yesu. Ulikumbuke taifa letu Bwana, wakati huu Baba, kuna kampeni, kuna michujo ya vyama Jehova, wakachaguane kwa mkono wako na kwa nguvu zako Jehova, ghasia zote na mambo ya mchafuko naifunga katika jina la Yesu. Bwana, wachilia amani yako katika kila jambo, ili mambo haya yote yakikamilika na tukaone uchaguzi uliye na amani kupitia kwa nguvu na mkono wako Jehova. Jina lako Baba tutalibariki. Asante kwa yale umetenda Bwana, na yale utatenda, Mtakatifu wa Yakobo, na wachilia mambo yote mikononi mwako, ili mchana kutwa Jehova, kiwa umetufunika chini ya mabawa zako, tukatoke tukaende malishoni, na tukirudi jioni, kila mmoja na amani na riziki mkononi mwake. Jehova, jina lako tutalitukuza. Ni kwa jina la Kristo Yesu aliye mwamba wangu nimeomba na kuomba.